Nikawa naona chama cha Chaumma kikibadilishwa rangi, lakini mwisho kabisa nikawa naona ile bendera ikinyanyuliwa, bendera ya Chaumma, na katika bendera ya Chaumma ilikuwa ni rangi ya kijani. Nilipopelekwa katika mlima mrefu sana, Mungu akaniambia, tazama sasa naenda kukuonesha yale ambayo yataenda kutokea katika nchi ya Tanzania na ile misingi ambayo ilijengwa na wazee waliotafuta uhuru wa taifa hili. Angalia jinsi ambavyo inaenda kutikisika. Nami nikawa naona chama kimoja kinaitwa Chaumma. Nami nikawa naona chama kimoja kinaitwa Chaumma. Ghafla nilipokuwa nikikitazama chama kile, nikawa naiona bendera, kuna mtu ambaye sikuweza kumtambua sura akiwa anaisimika sehemu ambapo ni kama pana uwanja, ni kama pana uwanja. Ghafla yule mtu alisema, leteni rangi ya kijani tuweze kuimiminia hii bendera ya Chaumma. Ghafla nikawa naona mtu ambaye sikumtambua sura, lakini alikuwa ni mtu ambaye amevaa miwani kama ambavyo nimevaa mimi, naye akawa anamwagia ile bendera ya Chaumma rangi ya kijani, rangi ya kijani. Ghafla nikawa naona wakati bendera ile inamwagiwa rangi ya kijani, ghafla kitu cha ajabu sana ambacho nilikuwa ninakiona, nikawa nawaona viongozi mbalimbali ambao wana tamaa ya madaraka, wakawa wanavutiwa, wanapata kiu na shauku ya kwenda kujiunga katika kile chama. Nami nikawa nikitazama, nikawa naiona ile bendera ya Chaumma ni kama inafanana na bendera ya Chama cha Mapinduzi CCM. Nikamuuliza Mungu Roho Mtakatifu, nini maana ya hii kitu? Mungu akaniambia, kaa, utaenda kujionea nini ambacho kinatokea. Nilipokuwa nikitazama ile bendera ikiwa inamwagikiwa rangi ya kijani, ikiwa inafanana kabisa na bendera ya Chama cha Mapinduzi CCM. Ghafla sauti ya mtu mmoja sana mkongwe katika siasa anaitwa Freeman Mbowe akawa anatoa wazo na kusema ya kwamba watu watatambua na hawatatambua kama hivi ni vyama viwili tofauti, hivyo tumwagie rangi nyingine katika bendera hii ambayo rangi yake, kumbuka, ilikuwa ni rangi ya Chama cha Mapinduzi CCM. Licha ya kwamba ina nembo yake imeandikwa Chaumma, lakini pale katika bendera rangi yake inafanana kabisa na Chama cha Mapinduzi CCM. Ghafla nikamsikia Mheshimiwa Mbowe anasema ya kwamba chama hichi sasa hakika watu watashindwa kutofautisha kwamba ni chama gani ni cha Mapinduzi CCM na hichi ni chama cha Chaumma. Nisikilize vizuri mwana wa Mungu. Ghafla kukawa kuna mtu mmoja ambaye alitokea katika chama cha ACT Wazalendo. Huyu bwana akatoa wazo akasema ya kwamba naomba mfanye kitu kimoja, tuweze kumiksa hii rangi ili iweze kuonekana vizuri. Mungu wa mbinguni aweze kukusaidia uweze kujua kitu ambacho Mungu Roho Mtakatifu anakuzungumzia hapa. Wakati Mheshimiwa Freeman Mbowe anatoa wazo ya kwamba hii bendera sasa ya Chaumma watu watashindwa kuitofautisha kama ni bendera ya Chaumma au ya bendera ya Chama cha Mapinduzi CCM. Kitu ambacho kilitokea ni kwamba akatokea mtu mmoja ambaye sikuweza kumtambua sura, ambaye huyu ametokea katika chama cha ACT Wazalendo, akasema sasa tukinakshi hichi chama cha Chaumma kiwe kina bendera zote. Ghafla Mungu akaniletea neno moja, akaniletea neno moja limeandikwa UKAWA, Umoja wa Vyama vya Upinzani Tanzania. Ukawa umetokea katika chama cha Chaumma. Ukawa, nadhani unakumbuka ya kwamba vyama vyote vya upinzani viliweza kuungana kwa ajili ya kuidondosha dola, lakini havikufanikiwa. Lakini nikawa naona tena neno lingine kwamba Umoja wa Vyama Pinzani Tanzania likiibuka katika ndani ya chama cha Chaumma. Nikawa nawaona baadhi ya watu wakiwa wanatoka katika chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, watu ambao wamevunjika moyo, wanavuja jasho, Wana uchungu ndani ya mioyo yao kwa kile ambacho kilitokea. Nikamuuliza Mungu Roho Mtakatifu, kwa nini nawaona watu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ndani ya chumba hichi wanachofanyia maamuzi, watu hawa wanayoinakshi bendera ya Chaumma katika chumba hichi? Mungu akaniambia ya kwamba tazama, mpango wa wanadamu umekifuta Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ili waweze kukinakshi hichi chama cha Chaumma katika nchi ya Tanzania. Mungu akusaidie sana uweze kuelewa kitu ambacho kikatokea. Nikawa naona viongozi wakiwa wanaendelea kulumbana, lakini nikawa naona uzuri ni kwamba wale viongozi wengine wa chama cha Chaumma wakiwa ni kama wamepoteza nguvu, alafu wale wengine viongozi wengine ni kama walikuwa wameinuka kwa ajili ya kukibeba sasa chama cha Chaumma. Lakini kile chama, kumbuka, ni kwamba kina rangi ya Chama cha Mapinduzi kabisa. Nikawa nawaona baadhi ya watu ambao wanatoka katika Chama cha Mapinduzi, ambao wapo katika Chama cha Mapinduzi, lakini kitu ambacho kinatokea ni kwamba vipo vitu vingi sana ambavyo watu wanavifanya katika Chama cha Mapinduzi. Nini ambacho kinatokea ni kwamba nikawa nawaona watu wa Chama cha Mapinduzi CCM wakiwa wanagawanyika. Wengine waliondoka kabisa katika Chama cha Mapinduzi CCM, lakini kuna watu wengine ambao wakabaki katika mfumo wa Chama cha Mapinduzi CCM. Nini ambacho kinatokea? Hao watu waliobaki katika mfumo wa Chama cha Mapinduzi CCM wakawa wanavujisha siri kupeleka habari katika chama cha Chaumma. Kumbuka nimekuambia kabisa kwamba bendera ya chama cha Chaumma ilibadilishwa na ikawa ya kijani. Hivyo kuna watu ambao wapo katika Chama cha Mapinduzi CCM ambao hao sikuweza kuwatambua siri zao, sikuweza kuwatambua sura zao, lakini nikaona ni watu ambao wanavujisha siri na kuwapa kodi wale watu ambao wapo katika chama cha Chaumma. Chama cha Chaumma nikawa naona kuna muunganiko wa vyama takriban vinne. Nikawa nakiona Chama cha Mapinduzi CCM ndani ya chama cha Chaumma. Nikawa nakiona Chama cha Demokrasia na Maendeleo ndani ya chama cha Chaumma. Nikawa nawaona watu wa ACT Wazalendo katika chama cha Chaumma. Nikawa nawaona watu wa Chaumma wenyewe katika chama cha Chaumma. Lakini watu wa chama cha Chaumma wenyewe walipoteza nguvu, walipoteza nguvu kabisa, kutokana na kuna watu ambao wapo katika chama cha demokrasia, wapo katika Chama cha Mapinduzi ambao wanawapa hela hawa ili waweze kunyamaza na wasitoe siri. Mungu akusaidie uweze kuelewa. Mungu aweze kukusaidia sana, akupe neema hii, kwa sababu hichi ni kitu kikubwa ambacho naweza kuzungumza. Na hapa tazama, Mungu Roho Mtakatifu kaniruhusu nisiongee kwa mafumbo hata kidogo, licha ya kwamba wale watu ambao wanavujisha siri ni watu ambao wamefichwa siri zao. Wanaona malaika anafuta lile neno Chaumma, anafuta, anafuta, mara likatokea neno tena, Chama cha Mapinduzi CCM. Lilipotokea lile neno, nikawa namuona kijana. Kijana huyu ni kijana ambaye hana nywele, lakini moyoni mwake Mungu akaniambia ya kwamba huyu mtu ndani yake amebeba haki. Nikawa nasikia watu ambao wapo katika Chama cha Mapinduzi wakisema ya kwamba huyu anastahili, huyu anastahili. Watu wote wakawa wamembeba, wanampeleka, wanampeleka. Nami nikatazama mbele, nikawa naona kiti cha urais, na kijana akawa anaonyeshwa kiti cha urais, anaambiwa ya kwamba sasa unaweza kukaa. Mara alipoambiwa tu vile sasa unaweza kukaa, nikawa naona huku nyuma mti mkubwa sana ukianguka, na katika ule mti ulipoanguka tu nikawa naona ule mti mwingine ukiwa unakuwa kwa haraka mno tofauti na kawaida. Nikawa naona ule mti unazaa matunda, unazaa matunda na watu wanaugombania. Mungu akusaidie uweze kuelewa. Jina langu naitwa Apostle Justin Semba. Mungu wa mbinguni akubariki sana.